Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba sasa Profesa Kithure Kindiki ambaye alikuwa ameteuliwa kama naibu wa rais hapa nchini Kenya ataapishwa rasmi hivi karibuni. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ni kwamba sasa mahakama imeweza kuondoa agizo la kuzuia Profesa Kithure Kindiki kuweza kuapishwa. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea kutoka kule mahakamani ni kwamba sasa agizo ambalo lilikuwa limewasilishwa na wale ambao ni majaji kutoka mahakama ya Kerugoya sasa limeweza kutupiliwa mbali, ambapo sasa Profesa Kithure Kindiki ataweza kuapishwa rasmi wakati wote kuanzia hivi sasa. Hii ikimaanisha kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye aliweza kuondolewa mamlakani sasa hana lake tena, kwani tayari mipango ya kumwapisha Profesa Kithure Kindiki imeanza, na ambapo tunajua vizuri kwamba mahakama imeweza kutoa agizo kwamba sasa Profesa Kithure Kindiki anafaa kuweza kuapishwa wakati wote, ambapo wengi wa Wakenya wanajiuliza maswali chungu nzima tu wakisema kwamba ilikuwa vigumu sana kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuweza kupata ushindi kwenye mahakama, ambapo tayari Rais William Ruto alikuwa amewasiliana mahakama, na kwa hivyo ingekuwa vigumu sana kwa mheshimiwa yule ambaye ni Rigathi Gachagua kuweza kupata haki kwenye mahakama, na ambapo mahakama inasema kwamba kwa sababu tayari Rais William Ruto alikuwa amemteua Profesa Kithure Kindiki, na kwa hivyo nafasi ya naibu wa rais haiwezi kuwa wazi, kwani tayari yule ambaye mrithi aliweza kuteuliwa kitambo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua amesimwa sasa kisiasa ama unaona kwamba mambo bado?